Walianza na namna mbaya ambayo walianza kushona, wakaja kuanza kuondoa baadhi ya sehemu, wakaja kukeketa sehemu za ndani, lakini baadaye ndipo wakaja kuondoa hicho kiungo ambacho wao katika jamii yetu wanaita memory card. Hichi kiungo ambacho kinaondolewa, hakuna anayefahamu hichi kiungo huwa kinapelekwa wapi. Ukizungumza na watu ambao wana watoto wao wamekeketwa, kila mmoja anaeleza kwa namna anavyojua. Wengine wanasema hichi kiungo kinatupwa kwa sababu wanakeketea kwenye ghala, kwa kinawekwa huko kwenye ghala. Wengine wanakuambia kinafukiwa. Lakini ukizungumza na ngariba walioacha hii kazi wanakwambia kile kiungo wanaondoka nacho. Lakini pia tulibahatika kukutana na baadhi ya wazee wa mila ambao walitueleza kwa wazi kabisa kwamba kile kiungo kikikeketwa kinatumikwa kuweka kwenye mazizi ya ng'ombe. Na wanakiwekaje? Kinakaushwa, kinasagwa, kinachanganywa na dawa mbalimbali. Hivyo zile dawa zinawekwa kwenye mazizi ya ng'ombe ili ng'ombe ziweze kuzaliana zaidi. Lakini pia wanauziwa wafanyabiashara mbalimbali kwa ajili ya kuweka kwenye maeneo ya biashara, wakiamini kwamba kwa sababu watu walijaa kwenye sherehe ya huyu mtoto aliyekeketwa, basi watajaa pia kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuvutia wateja. Hivyo kinakuwa kinasagwa na kuchanganywa na dawa mbalimbali na kuwekwa kwenye hayo maduka, kuwekwa kwenye mitego ya samaki kama nyavu. Lakini pia wengine walidai kwamba wafanyabiashara kama wa biashara za mabasi, wachimbaji wa madini wanaweza kununua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji wao. Hivyo tukaomba viongozi wa dini kwamba wajaribu kulitazama hili. Tunaweza tukawa na waumini ambao wanashiriki masuala ya ukeketaji, lakini pia wanashiriki pia masuala ya ushirikina, na tunapiga kelele sana masuala ya ushirikina. Tukisikia muumini ni mchawi, tunazungumza kumtenga, tunazungumza mambo ya kuhubiri sana makanisani mwetu tunaposikia hizo taarifa. Lakini tunaposikia kwamba kuna muumini wetu katika familia yake au ukoo wake unakeketa, hatuoni uhusiano wa hichi kitu, na ndio maana hatukihubiri. Kwa hiyo tuombe viongozi wa dini waanze kukihubiri katika nyumba za ibada, wakemee sana swala la ukeketaji, linahamasishwa na vitu vingi ikiwemo swala la ushirikina. Kwa hiyo tukikemea tutakuwa tumeimarisha sana kwenye eneo la kinga. Lakini mbaya zaidi ni kwamba wapo watu ambao wamebadilisha mbinu za ukeketaji sasa hivi. Wengi wanasema ukeketaji haupo, ukeketaji labda umepungua, lakini sio kweli kwamba ukeketaji haupo au umepungua. Ukeketaji bado upo, isipokuwa mbinu ndizo zimebadilika. Ni kwamba sasa hivi anakeketwa mtoto akiwa mdogo sana kiasi kwamba hatuwezi kumgundua. Lakini pia wapo wale ambao wanakeketa watoto kwa namna ya tofauti. Anamchukua mtoto anamsafisha kwenda eneo lingine. Kwa hiyo wewe hapa muumini wako anaendelea kuja kwenye kanisa kiamini yuko salama na familia yake iko vizuri, lakini kumbe mtoto wake amemsafirisha kwenda kwenye eneo lingine kwa ajili ya kukeketwa. Na akisharudishwa huyu mtoto, waumini wetu huwa wanaandaa sherehe za kutahiri watoto wa kiume. Tunaenda kushuhudia na kula pamoja nao kwenye sherehe hizi za watoto wa kiume wakiwa wamekeketwa, wametairiwa. Lakini nyuma yake kunakuwa kuna watoto ambao aidha walikeketwa siku kadhaa za nyuma au usiku ule ule kabla ya ile sherehe mtoto wa kike anakuwa amekeketwa. Kwa hiyo tumekuwa na jamii ya namna hiyo ambayo tunahitaji kuifanyia kazi kwa namna zote. Ni lazima waumini wetu waweze kusikia kanisani, wasikie mchungaji ukikemea kwamba ukeketaji sio kitu kizuri, mimba za utotoni sio kitu kizuri, ubakaji sio kitu kizuri, na ndoa za utotoni sio kitu kizuri. Lakini wakiondoka hapo wakaja kwenye mikutano ya hadhara, watasikia viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali wakizungumza na kukemea mambo hayo pia. Lakini wakitoka hapo pia watasikia kwa watoto, kama watoto wetu kwenye madrasa au mashuleni, kama ambavyo tumekuwa tukifundisha watoto waweze kuimba nyimbo zinazoonyesha kukemea na kuchukizwa na hivi vitendo. Wakisikia kote kote, basi watu wetu watakuwa salama, lakini watoto wetu watakuwa imara sana katika kujitetea. Kikubwa zaidi tukumbuke, kanisa lolote lile linategemea kwamba watoto wetu ndio watakuwa waumini wa kesho. Kwa hiyo kama hatutawalinda, basi tujue hatujalinda kanisa letu na hatujalitendea haki kanisa kama kanisa, lakini hatujatendea haki kizazi cha sasa ambacho baadaye kitakuja kutulaumu sisi kwa sababu tulipewa nafasi ya kufanya hiyo kazi na tukashindwa kuifanyia kazi hiyo kwa haki na usawa kwa watu wote.